Karibuni ndugu watazamaji, niliowapo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Niko hapa kwa ajili ya kuendelea kuwapa elimu mbalimbali na darasa mbalimbali ambazo tumekuwa tukiletewa katika chaneli yetu hii. Leo nimechagua niwaletee maada za aina mbili au maada zinazohusiana na ndoto, na ndoto zenyewe ni kama ndoto za aina mbili. Nyakati zote nimekuwa nikiwaletea ndoto na nikawaeleza tafsiri za ndoto ni za muhimu sana, na kama wewe unalala hizo ndoto unaota unasahau, usisite kumpigia Dr. Chikalamoto akakuelekeza jinsi gani ya kujifungua ili usisahau hizo ndoto. Ndoto ya kwanza ninayowaleteni siku ya leo ni ndoto ya ng'ombe. Ni ndoto inayohusiana ng'ombe. Inayohusiana na ng'ombe kivipi? Kama umelala katika ulimwengu wa ndoto, kama umelala katika ulimwengu wa ndoto ukaota unalima kwa kutumia ng'ombe, kwa kutumia ng'ombe. Kwa wale vijiji, watu ambao mmekulia vijijini, mnajua ng'ombe wanatumiwaje katika kilimo, ng'ombe wanalimaje mashamba. Sasa umelala usiku umeota unalima kwa kutumia ng'ombe, au kuna mtu analima kwa kutumia ng'ombe. Sasa kile kitendo cha kulima kwa kutumia ng'ombe, sasa wale ng'ombe wanavyokuwa wanalima wanakuwa wanatitia, yani mtu anavyotumia wale ng'ombe kulima, lakini wanatitia kwenda chini, sio wanatitia wanazama mwili mzima, lakini wanatitia hata kama wanafika kwenye magoti au wanazama wanafika mwisho wa miguu yao. Kile ndio kitendo cha kutitia. Sasa kama ndoto ya hivyo inakujia, haina ishara nzuri kwa wewe mkulima, haina ishara nzuri kwa wewe mkulima, kwa sababu hii ndoto mara nyingi ninayozungumzia hii ya kuhusu kulima, ni mara nyingi huwaijia wale ambao huletewa wale watu wanaolima kwa kutumia ng'ombe au wanaolima kwa kutumia trekta. Haijalishi unalima kwa kutumia nini, lakini ndoto ikija ikakuonyesha kwamba unalima kwa kutumia ng'ombe, kwa ile pilau ya ng'ombe, lakini wanatitia, inaashiria hayo mazao yako unayokwenda kulima mwaka huu, mavuno yatakuwa shida, mavuno yatakuwa sio mazuri, au msimu wa sasa hivi unaokwenda kulima utaenda kula hasara. Sasa ishara ni kitu kingine na matendo ya hicho kitu unachokifanya ni kitu kingine. Kwa hiyo kitu cha muhimu unachotakiwa kukifanya ni wewe kuweza kujikomboa na kujitoa kwenye hiyo hali ambayo inakuja kukutokea siku za karibuni. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndoto hiyo ya ng'ombe wanatitia ndiyo inaashiria hivyo. Kuna ndoto ya pili, ni ndoto inayohusiana na nyoka. Ukilala ukiota umemuua nyoka, ambaye huyo nyoka uliomuua alikuwa chini ya kitanda, alikuwa chini ya uvungu wa kitanda. Hiyo siyo ndoto nzuri. Yaani ukishalala katika usingizi ukaota umemuua nyoka, lakini huyo nyoka yuko chini ya kitanda, ishara yake inatuashiria nini? Ishara hiyo inatuashiria kwamba unaenda kufiwa, unaenda kufiwa. Kwa kama unaenda kufiwa, ina maana kwamba unatakiwa ujue naenda kufiwa na nani, ni nani ambaye anaenda kukutana na hizi changamoto. Kwa hiyo kitu cha muhimu kinachotakiwa wewe kukifanya ni kuweza kutoka kupambana na hizo changamoto zinazokukuta. Unajitoaje katika hizo changamoto? Kwa sababu kama tatizo lipo, ina maana vile vile linaweza kuondolewa hilo tatizo. Kwa hiyo hilo tatizo tu umeletewa katika ulimwengu wa ndoto. Sasa kama umeletewa katika ulimwengu wa ndoto, wewe unataka upambane nalo katika ulimwengu Wa nuru na ulimwengu wa mwanga. Kwa hiyo kama utakuwa umeletewa ndoto za namna hiyo, ndoto za aina mbili nilizokuelekeza hapo, ni muhimu kutafuta ufumbuzi mapema ili uweze ukatoka katika hizo changamoto zinazokuja au ulizokuwa umeingia. Ndugu zanguni watazamaji wa TV ya Dr. Chikalamoto, nafikiri kwa siku ya leo naomba tuishie hapo. Tutaendelea tena kwa vipindi vinavyokuja mbeleni. Wewe wajibu wako ni kusubscribe, au kama utakuwa na maswali niweze kunipigia kwenye namba hiyo, ambayo hiyo namba inatembea chini, ipo WhatsApp. Namba hiyo inapatikana ndani ya masaa 24. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.